Bwana, wahenga walisema kwamba ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, na hapa tunasema kwamba kama ulikuwa unastaajabu mengi kabisa wakina Musa hawa waliopita, utayaona ya mwalimu Manqoba Ng'iti. Hii ni baada ya utaratibu mpya au falsafa mpya ambazo mwalimu huyu ameonekana kuja nazo zikiwachanganya makocha wa timu pinzani na hata wadau wa soka pia wanasema nini ambacho amekileta mwalimu huyu. Kwenye meza ya uchambuzi ya Data Sports nipo na Hassan Sadamu ambaye yeye kuelekea mchezo wa leo jioni kati ya Yanga dhidi ya JKT Tanzania ya Ahmad Ali atakuja kuzungumza kiufundi nini ambacho Young Africans wanapaswa kukifanya na nini ambacho JKT Tanzania pia wanapaswa kukifanya. Lakini kabla sijaenda kuungana na Hassan Sadam ambaye atatupitisha kiufundi, kwanza nikwambie kila mtu anahitaji paa bora, na paa bora la nyumba yako ni Bati Quality. Hawa ni wauzaji na watengenezaji wa mabati bora kabisa na ya kisasa, mabati yenye mgongo mpana na yenye mgongo mdogo, lakini pia yenye matilio ya chenga chenga pamoja na vigae. Bati Quality bwana, habari zao ni kubwa na nzuri zaidi. Wanakwambia kuna warranty ya miaka 10. Unaponunua bati 2026, warranty yako mpaka 2036, ashumu miaka 10. Hawakuachi hivi hivi, wanakupa na misumari bure. Yani kuhusu ishu ya misumari sio shida zako, hilo waachie Bati Quality, wao wanamaliza hivyo. Lakini pia kama ulizana umemaliza, ndio kwanza wanaanza ushauri wa kitaalamu pia wanakupa Bati Quality kwamba kulingana na nyumba ambayo unaijenga, basi tumia bati lenye mgongo mdogo au mgongo mpana au yenye matilio ya chenga chenga na vigae, ambapo hawa wanakuambia kwao hawauzi bidhaa tu, wanauza ubora. Wapigie kwa nambari ambazo unaziona hapo chini. Lakini wakati nikimaliza kuhusu Bati Quality, wanakuambia na free delivery. Bwana, Bati Quality hatari sana.
Mtu makini sana, mtu makini sana. Unaweza ukaweka hivyo kwamba ni kampuni makini sana.
Ya ni kampuni makini sana na yenye affordable price. Hassan Sadam, kuelekea mchezo wa leo jioni majira ya saa 12 kwa saa za Tanzania na Afrika Mashariki. Tulimsikia jana kocha wa Young Africans Manqoba Ng'iti kwenye press conference kuelekea mchezo huo. Amekichambua kikosi cha JKT Tanzania, amewataja nyota wengi sana na hii inazidi kuumiza vichwa wadau wa soka na makocha ya timu pinzani. Mwalimu wa Young Africans psychological ni kama na haribu wapinzani.
Unaweza ukasema anachoendelea kukifanya mtaalamu huyu sio mwalimu anayefanya hii kazi kubwa zaidi ni mtaalamu ambaye anafanya kazi ya kuchambua, wale tunaita video analysis, ndo kazi yao kubwa kufanya. Wanachambua namna mifumo ya makocha, udhaifu uko sehemu gani, na anaweza kufuatilia zaidi ya video, wanatumia zaidi sana kitaalamu. Nilikuwa naona anatumia video 3 mpaka 5 kumsoma mpinzani, na maana kama Yanga anavyojiona atakuwa na mechi yake dhidi ya JKT Tanzania, amesoma mechi takriban 4 au 5 za JKT kwa uchache. Hiyo ndio inaitwa, huo ndio mfumo unakuwa umeutumia vizuri kama mtaalamu. Kwa hiyo ina maana ukisha zaidi ya michezo 5 ni rahisi kukugundua kwamba huyu anacheza muundo gani. Mfano aliwazungumzia Coastal Union, amewasoma kwa michezo yale, alikwambia nimewasoma kwa michezo 3.
Yeah.
Sasa ukajiuza michezo 3 tayari imetosha yeye kumfahamu. Inatosha sana kwa mwalimu ambaye anakutazama mfumo unachezaje, anakutazama muundo wako unavyojilinda, namna unavyopokea mpira, unaanzaje mashambulizi. Hicho ndicho mwalimu anakupima kutoka na mechi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Inamtosha tayari kujua weakness wa mtu fulani uko sehemu fulani, sio kwa 100% tu. Wakumbushe kitu, sio kwamba mwalimu atakapozungumza kwamba amekusoma ni kwa 100%, hapana.
Yeah.
Kwa hiyo hichi kitu unachokikaa kikakaa vichwani mwa makocha inaweza ikaharibu kiwanjani. Kama ukijua kama leo jana mwalimu ametuzungumza kila kitu, sasa leo tubadilishe kitu ambacho tumekifanya maandalizi. Mara mwisho ukisema JKT wamecheza na Tanzania Police ambako walifungwa magoli 2, ndio ilikuwa mechi yao ya mwisho.
Yeah. Ndio.
Ukitazama kuna siku 4 mpaka 3 hadi tangu wacheze mechi yao mpaka leo ambako watakuwa na mechi ya Young Africans. Sasa ndani ukimaliza, ina maana game plan huwa inabadilika baada ya mechi. Ina maana walipomalizana na Polisi, yale makarapsha ya Polisi yalifungwa, wanafungua makarapsha mapya dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo ina maana kama jana mwalimu wa Young Africans amezungumza madhaifu yenu, labda usiku huo au jioni yake wakati mmeenda kufanya mazoezi ya mwisho mmebadilisha game plan, tayari imetoka kwenye lengo. Sasa siamini kama walimu wote wanafuata ile falsafa. Mwalimu anapozungumza, mwalimu wa Yanga, naamini wanamsikiliza, alafu wanakuja kutendea. Kama wanaongeza ni kidogo, lakini siamini kama wanatoka kwenye ule mlengo wao mkuu ambao wanakuwa wamejiandaa nao.
Kwa hiyo ambacho anasema kwenye michezo minne pekee inatosha kumjua udhaifu wa mtu unaenda kucheza naye na kujua uimara wake uko sehemu gani. Kwa naamini mwalimu anachokizungumza kuna namna yuko sahihi, kwa sababu anakuwa tayari wanaofanya wataalamu wa video wameisoma, wameifahamu timu inaendaje kwa misingi. Kwa sababu namzungumzia Ahmad Ally ni mwalimu ambaye yupo msimu uliopita alikuwepo na kikosi cha JKT. Akija hatobadilika sana, hata kama kuna baadhi ya ongezeko wa nyota baadhi, lakini hatakuwa na mabadiliko makubwa kutokana na mfumo wake ambao amezoea kuwa akifanyaje, akiutumia. Tunamjua Ahmad ni miongoni mwa makocha ambao wanatumia zaidi, anajilinda kwa ukubwa sana, ni miongoni mwa makocha ambao anajiamini sana katika swala la kujilinda. Kwa hiyo tunamfahamu vizuri, anaweza kucheza tunasema zile battle physical contact kwa ukubwa sana.
Yeah.
Kikosi cha JKT kinasifika. Kwa hiyo ina maana kama mwalimu amemfahamu sasa anacheza na mtu wa aina hii, mimi nakuja na solution gani? Hataji kwenye mkutano wa waandishi wa habari kwamba bana, kwa sababu nimemjua Ahmad Ally wa JKT yuko hivi na hivi, mimi kesho nitakuja hivi. Linabaki swala jingine la kujiuliza. Tayari huyu amejua weakness yetu, amejua maana amewataja baadhi ya nyota ambao wanafanya vizuri, amemtaja uwepo wa Bajana, Sospeter Bajana, kiungo bora wa Azam, amemtaja golikipa bora.
Yeah.
Kwa hiyo ina maana amewazungumzia JKT kwa ujumla, amewafahamu kwa kufanya analysis ya mchezaji mmoja mmoja. Si unajaribu kunielewa?
Nakupata.
Analysis ya mchezaji mmoja mmoja. Kwa hiyo kuelekea mechi hiyo kinachotakiwa sasa kufanya, wewe hutakiwi kutoka kwenye falsafa yako ambayo umeenda nayo kwenye mchezo, bado unabidi ustick kwenye ile falsafa yako. Labda ukibadilisha, kama amekwambia kuna kitu fulani, sasa wewe boresha pale ambako amefanyaje, amepazungumzia. Kwa hiyo kitaalamu hichi kitu kipi ambacho amekuja nacho mwalimu, inawezekana ni alert kwa timu nyingine kwamba anapotaja kitu fulani na fulani, tunarudi kwenye uwanja wa mazoezi. Amesema kitu fulani, hatubadiliki, bali tunaongeza pale kwenye weakness alipozungumza ili tukafanye bora zaidi, ili tukamsurprise. Yeye kama alijua tutakuja na weakness fulani, sasa kwenye hiyo mechi asiione tena, kwa sababu jana saliwaambia mna weakness fulani.
Yeah.
Sasa kwa nini kesho yake mje na hiyo weakness kiwanjani? Kiwanjani Bakari.
Ya, umezungumza kwamba zaidi ya michezo mitatu mwalimu alitumia kuwasoma, kwa maana dakika 90 90 zikiwa tatu na 90 kwa tatu dakika 270 hapo unazungumzia JKT inaonekana anapokutana na Yanga huwa anakutana na kikombe kichungu, na kwa kumbukumbu zangu Yanga Africans alipewa taji la NBC Premier League msimu uliopita kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kwenye mechi ya mwisho dhidi ya JKT Tanzania.
Ndio.
Leo majira ya saa 10 Yanga tena JKT Tanzania. JKT waingie vipi ili kukiepuka kikombe hiko, na huku wakianza na mguu mbaya wa ligi kuu NBC Premier League msimu wa 26-27 wakisale moja wakipoteza moja dhidi ya Yanga tena.
JKT wanatakiwa kwanza, ninataka ni turudi kwenye michezo miwili ya JKT na Young Africans. Labda tuanze kuwatafuta hapo ya msimu uliopita wa ligi kuu ya NBC. JKT alifungwa goli 6 na Young Africans mzunguko wa kwanza, mzunguko wa pili alifungwa magoli 3 kama nakumbuka vizuri. Na kumbukumbu mbaya, aliumia mchezaji mmoja wa Young Africans Pacome kwenye mechi ya mwisho ambayo ilikuwa inaamua hatima ya Young Africans.
Ya Pacome.
JKT wanachotakiwa kwa sasa kurudi na Young Africans mechi wakati wanafungwa goli 6, kipindi cha kwanza walicheza kwenye discipline ya hali ya juu.
Yeah.
Hawakutaka kupishana na Young Africans. Kipindi cha pili sijajua mwalimu Ahmad Ally aliona nini, akaona labda sasa kwa sasa naweza kushindana na Young Africans. Akataka kushindana na Young Africans. Kilichomkuta ilikuwa ni dhahama ya goli 6 kama mtu atakuwa anakumbuka vizuri.
Yeah.
Tunarudi kwenye mechi ambayo ya mwisho ya ligi kuu. The same unarudi kwamba unatafuta ni yale ni makosa ya mchezaji mmoja mmoja ndio yalikuja kuinufaisha Young Africans. Tunavyozungumza bado mechi mpaka inaenda kipindi cha kwanza, inaondoka inaenda kipindi cha pili, bado mechi ilikuwa bado ngumu.
Yeah.
Mpaka inaelekea kipindi cha pili bado mechi ilikuwa ngumu kwa Young Africans kufungua channels za JKT ambazo walikuwa wameziweka kiwanjani. JKT wakiamua kucheza kwa nidhamu yao ambao tunaifahamu namna wao kujilinda, zaidi ya watu wanne nyuma, wakaongeza watatu mbele yao, wakajihakikisha kwamba wanamsimamisha.
Yeah.
Kwa sasa kuna Kapalata yuko pale eneo la mbele kwa upande wa JKT.
Ndio.
Wakawasimamisha baadhi ya nyota, wakajihakimisha wanajilinda. Uwezo wa Sospeter Bajana ni kiungo mahiri na uwezo wa kukaba.
Yeah.
Kuna nyota mwingine Otieno amesajiliwa. Ina maana hawa wakikaa katika eneo lile wakatengeneza ulinzi imara, Fahamu Young Africans ambao wanacheza nayo ni hatari zaidi kwenye mipira ya pembeni, uwezo wa ambao watu wako pale, uwepo wa Hussein Zakwani endapo ataanza, namna ya kucheza na zile 1-2 ambazo zinatolewa kiwanjani, go and give pass ambazo yupo Shadrack Isaka Boka ni hatari wa kuleta crosses. Na rejelea goli dhidi ya Polisi, wamefungwa goli la namna hiyo hiyo. Chalamanda na wauliza mlikuwa mnaenda wapi? Ilipigwa cross chini na vijana wa Polisi Tanzania, ikamkuta wakapigwa kichwa ambacho kiliingia moja kwa moja golini, goli la pili dhidi ya Polisi Tanzania hawa wa JKT. Kwa kama hawajafanyia makosa, hawajafanyia marekebisho ya makosa, sitarajii naweza naona tena na wakiumia mida ya saa 11, saa 12 jioni na Young Africans, kwa sababu nao ni wazuri wa mipira ya cross ya pembeni ambayo tumeona Shadrack Isaka Boka akifanya hivyo, tumeziona kona zikiwa na uhatari, uwepo wa Peter Shalulile pale ndani. Jaamua mwalimu ataanza na nani? Footwork ya Ture, Ibrahim Ture ni nzuri katika swala la kupiga mipira ya juu, lakini kuna baadhi ya nyota wengine ambao footwork yao ni nzuri. Hata huyu Shadrack Boka kuna wakati anaingia ndani kwa ajili ya kupiga vichwa. Kwa hiyo vijana wa JKT hawa ama Diallo wanachotakiwa ni kulinda nidhamu yao ya kiulinzi kwanza. Kingine, usijihakikishie kwamba wewe una kikosi cha kupishana na Young Africans. Huo ndio uhalisia. Baadhi ya hizi timu hazina vikosi vya kupishana na Young Africans kwa dakika zote 90. Tunaenda kwenye JKT anaenda kwenye hiyo mechi akiwa ni mtu wa pili kiwanjani. You have to respect that kwamba unabidi unaenda mtu wa pili ukimheshimu unayecheza naye, kwa sababu uwezo wa kuwa na quality players ambao wanajua kuamua matokeo kwa muda wowote. Na kinapokuja kuwafelisha, kuna kitu kimoja ambacho nikukumbushe World Cup iliyotokea ilomalizika tu juzi hapa nchini Qatar, Marekani, Canada na Mexico, ambayo imemalizika tu juzi kati hapa. Ukijaribu kuchukua takwimu, timu nyingi za bara la Afrika zimefungwa goli kuanzia dakika 15 za mwisho za mchezo, na nyingine zimefungwa dakika za mwanzo za mchezo, dakika 15 za mwanzo za mchezo.
Ndio.
Kwa nini? Wakati unashambuliwa, wakati kwenye zile dakika huwa kuna dakika chache tu za kupoteza umakini kiwanjani. Pale pale unapoteza umakini kiwanjani, ndipo pale pale unaadhibiwa. Kwa hiyo the same kwa JKT, watakaposhindwa kucheza na akili za wachezaji, kupoteza tu sekunde moja kiwanjani wakati mpira unakuja, hujaskani kabla wewe, wakati unakuja kutazama mpira hujaskani nyuma yako kuna nani, mbele yako kuna nani, umesimamaje ili kuja kupokea mpira. Hujajua labda nikishika mpira nitampa nani, nitampa nani. Ambacho kinahitaji kile mpira wakati unakuja hauhitaji sekunde zaidi ya 2 kufikiria upeleke wapi, kwa sababu pale unaposhika mpira hujui nani yuko nyuma yako, nani na nani. Kwa hiyo wanachotakiwa ni vijana wa Ahmad Ally, wakati wameamua kwa sasa lazima waende kama timu ya pili. Wakishachagua kuwa timu ya pili, wajitahidi sasa kulinda nidhamu yao ya kiulinzi. Nidhamu yao ya kiulinzi ikiwa na maana kuepusha fouls ambazo hazina maana kwenye eneo lao la 18, kuepusha kadi ambazo kuna wakati mtu anapata kadi unaona hakustahili kupata kadi. Kingine ni wa predict matukio, sio kureact kwenye tendo. Nikiwa na maana kwamba mpira nao Zakwani mguuni. Sasa Zakwani kabla hajafanya kitendo, mimi labda sekunde 2 mbele nipo mbele yake kwa muda, kwamba najua huyu Zakwani ana mpira, labda atapiga cross au atapiga shuti. Mabeki wa predict matukio, sio kureact kitendo kwamba ashatoa mpira mimi ndo nafuata mpira, tutakuwa tumechelewa.
Kuna utofauti gani kati ya kupredict? Maana kupredict ni kutabiri kwamba movie unaopata ya mtu ambaye yupo na mpira, na kureact kwenye kitendo ni kufanya yani kwamba pale pale haufanyi delay, kwamba kabla hata hajahamisha mpira una react kwenye ile action.
Movie, alafu kuna
Utofauti wake ni upi kati ya vitu viwili?
wengi wao wanaweza ka predict tukio.
Yaani kwamba utofauti wa vitu viwili.
Wengi unabidi upredict tukio kwanza, ni maneno ambayo yako sawa.
Yaani tofauti kati ya kupredict na kureact. Hasa kwa
Utofauti sasa, wakati naelezea hapo sasa kwenye utofauti wa namna ambavyo inabidi ikiwa kiwanjani kwa baadhi ya wachezaji. Mchezaji unabidi upredict tukio kwanza la nyota ambaye wewe unaenda kufuata mpira, bidi upredict kwamba huyu anaweza kapiga au akashuti, then ureact kufanyaje, kuchukua ule mpira kwa haraka. Lakini sasa kuna ile delaying ya baadhi ya watu, mtu ya delay anachelewa kwenda kufanya maamuzi kwenye ule mpira.
delay.
Aidha anajua ndio ile anakuja sasa kusubiri, anakuwa mtu wa pili, mtu ashashuti, yeye ndipo anaweka nini? Anaweka mguu, anakuwa mtu wa mwisho. Ina maana hicho inaweza ikawagharimu kikosi cha JKT. Kwa hiyo wakiongeza umakini katika hivyo vitu ambavyo tumevizungumza, naamini. Na kingine, wanapochukua mpira sasa, wanapokuwa na mpira, Tuwaone uhatari wao kwa labda kwenye counter attacks, labda wameunyang'anya mpira kwenye transition, tuone uhatari wao kwenye box, either washuti kuanzia mbali au kama kuna uwezekano waingie ndani waweze kushuti au waweze hata kupiga zile mipira iliyokufa set pieces, tuone zikiwa na madhara kwenye lango la Young Africans. Sio ambacho tumekuwa tukiona baadhi ya hizi timu za madaraja ya kati wakichukua mpira dhidi ya timu kubwa, unajiuliza wanataka kufanya kitu gani? Kwa hiyo ambacho inabidi kibadilike upande wa JKT, tunaweza tusiaone haya ambayo umeyazungumza, kikombe ambacho kiliwakuta msimu uliopita wakaweza kufanya vizuri mbele ya Young Africans. Na huko nyuma walikuwa wanafanya vizuri, walikuwa wanaamini katika hasa hususan wanapokutana kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, imekuwa ni moja ya dimba ambalo limekuwa gumu Young Africans. Kuna mara ya mwisho aliweza kutoa sare pale. Kwa hiyo kama waliweza kumaintain sare, uwezo wanao kufanya chochote.
Ya, na kwa kuongezea hapo Hasani, timu za madaraja ya kati mara nyingi wanakuwa wazuri sana kwenye defensive.
Ndio. Ndio.
Shida inapokuja kwamba wakishaupata mpira unafanya nini, hapo ndio inapokuwa changamoto.
Unafanya nini?
Lakini kwa JKT Tanzania kuelekea kwenye mchezo wa leo jioni dhidi ya Young Africans, yes, sina shaka na JKT kwa namna ambavyo wanajilinda. Ingawa mashaka yangu kwamba ukishapata mpira unafanya nini. Kwangu mimi kwamba najua hawawezi kupishana na Yanga kwenye 1v1. Hauna quality ya kupishana na Yanga kwa dakika 90. Kuna makosa tu utafanya na watakuadhibu. Kwa kitu ambacho cha msingi cha kujilinda, kuna muda kwamba ukishapata mpira usiharakishe kwenda kupishana naye Yanga. Jaribu kupossess mpira ukiwa kwako au kupitia maeneo ya pembeni. Wana kama Mudi Beka, Mohamed Bakari, nyota ambaye amekuwa mzuri sana kwa na mpira mguuni. Ana uwezo wa kuhold mali vizuri, akatoka kwenye 1v1, ni imekuwa ni silaha kubwa sana. Hata JKT ukifuatilia msimu uliopita na uliopita tena, miongoni mwa strengths zao utamtaja Mohamed Bakari. Wana Hassan Kapalata, nyota mwingine ambaye naye mguuni mpira anaweza akakaa nao vizuri na akafanya majambo itokee.
Jambo litokee.
Wana Sospeter Bajana, watu wengi wanamjua kama mvunja kuni, lakini kwenye passing unaweza ukampa hata hiyo rate ya 7 ya 10, ana uwezo mzuri sana. Kwa hiyo ukitazama JKT Tanzania pia kama ikiamua tuposesi mpira kwa kipindi fulani, sio kwa kipindi chote, unaweza ukafanya, na kuposesi mpira ndio njia bora sana ya kujilinda.
Wanaweza.
Hasani, tukienda kumalizia, una expect nini kwenye mchezo wa leo jioni?
Nacho expect na atakayetumia nafasi zake atakazozitengeneza vizuri anaweza kapata magoli. Na mechi ya JKT na Yanga haijawahi kutunyima magoli.
Sio unaona nini, una expect nini, unatarajia nini?
Kikubwa ambacho nakitarajia ni kuendelea kumuona mwalimu wa Young Africans, sababu bado mpaka sasa bado tunaendelea kumuona siku hadi siku. Nikwambia alivyocheza dhidi ya Namungo mechi yake ya kwanza, sivyo alivyocheza dhidi ya Coast. Kwa hiyo tunatarajia na leo anaweza kacheza kwa utofauti. Kwa hiyo bado kuna vitu vingine ambavyo tunatarajia kuendelea kufanyaje kuviona. Lakini kikosi cha Ahmad Ally ambacho kilitoa sare mchezo wa kwanza, kikafungwa mchezo wa pili, sitarajii kuwaona na wao wakiingia hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunatarajia kuviona kwenye mchezo wa leo.
Surprise yoyote?
Surprise labda tuendelee kuiona kwa upande wa Young Africans, kwa sababu bado tunaendelea, bado kuna watu wanaendelea kudaiwa ndani ya kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo labda ndio waendelee kutupa surprise. Mfano mechi iliyopita tuliona surprise ya Mohamed Hussein Zimbwe Junior kucheza kama nambari 11, na mwalimu akawa anasema amemweka ampe nafasi Ibrahim Toure, cha ajabu akafunga yeye.
Alicheza hata mechi ya Namungo.
Kwa hiyo bado kuna vitu vingine ambavyo bado tunaendelea kufanyaje, surprise tunaendelea kuziona nyingi. Bado leo watu hawajamuona Toure akifunga, mashabiki wanamsubiri kumuona Toure akifanyaje, Ibrahim Toure akifunga. Kwa hiyo bado ni surprise nyingi ambazo tunaendelea kuziona, lakini bado tunaendelea upande surprise ambayo unaweza ukaiona ni vijana wa Ahmad Ally wakiamua kugeuza shilingi, labda wakafanya chochote, nayo itakuwa ni surprise nyingine katika dimba la KMC ambayo hawajawahi, in short hawajawahi kupata matokeo katika dimba la KMC Complex wakiwa na Young Africans. Kwa hiyo inawezekana ni surprise nyingine ambazo tukaendelea kuziona.
Na miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinaipa Young Africans nyakati ngumu, moja wapo ni JKT Tanzania, haswa wanapokutana kule Mbweni kwenye dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, ambapo Young Africans alipitia kipindi kirefu sana bila kufunga bao lolote kabla ya kwenda kuvunja rasmi huo mwiko, na msimu uliopita akitawazwa kuwa bingwa mbele ya maafande hawa JKT Tanzania, wazee wa kipigo cha kizalendo. Bwana, kwenye meza ya uchambuzi nilikuwa na Hassan Sadamu ambaye yeye alikupitisha kitaalamu na kiufundi zaidi kwenye mchezo wa Young Africans na JKT Tanzania utakaopigwa majira ya saa 12 za jioni kwa saa za Afrika Mashariki na Tanzania. Lakini nikwambie tu, sisi Data Sports tutakuwa live, nikisema mubashara kwa lugha hazimu ya Kiswahili, tukikutangazia mchezo huo.
JKT wana kauli yao wakati tunamaliza, wana kauli yao moja, wanasemaga kwamba matokeo haya futa, delete kabisa, usisambaze. Sasa hii taarifa sisi tunasema hivi, Shika share kwenye magrupu yote, waambie watu wote wapate taarifa kwamba saa 11, saa 12 jioni sisi tutakuwa live kuletea matangazo ya mchezo wa Young African dhidi ya JKT Tanzania.
Na miongoni mwa peji ambazo admin wake kachangamka sana ni peji ya JKT Tanzania. Kama wakipoteza utasikia kwa amri ya JKT, matokeo futa na usisambaze kwa amri ya jeshi. Alikuwa anachagiza hapo Hassan Sadam. Lakini nilikuwa nakwambia kwamba majira saa 12 kamili za jioni Data Sports tutakuwa live kwenye YouTube channel yetu tukiutangaza kwa lugha azimu ya Kiswahili mchezo kati ya Young Africans na JKT Tanzania. Nikwambie tu endelea kukaa karibu na peji ya Data Sports TV ili uweze kuwa wa kwanza kujipatia taarifa njema na bora zaidi na uweze kusikia mchezo huo ukitangazwa na watangazaji bora kabisa. Inawezekana akatangaza Florence Renatus, Hassan Sadam au Bakar Kasim. Kura atakomdondokea mmoja wetu ndo huyo atapewa fursa hiyo. Lakini nyuma ya kamera tulikuwa hapa kwa udhamini mnono kabisa au kwa nguvu kubwa ya director Mr. Paco ambaye yeye alihakikisha unatusikia vyema pamoja na kutuona vizuri kabisa sako kwa bako. Sisi tumpongeze kwa kazi nzuri na bora zaidi, na pia mtazamaji wa Data Sports. Mpaka muda mwingine, bye bye.